Yo, it's Friday, my beautiful peoples. Mambo vipi? Ni ndani ya Entertainment Corner na KINDA the brand ambassador, au sio bana? Karibu sana tupige mastori mingi sana ambayo yanahusiana na burudani. Ni Ijumaa fulani hivi imepoa leo, ni Ijumaa fulani hivi ya biriani na mandi fulani hivi, mida fulani ya mchana mchana na kuometisha kinoma noma, au sio bana? Story ni mingi sana ambazo zimehappen kwa siku ya leo, lakini kwa ukubwa nataka tumuongelee Marioo Toto Bad kutoka Bad Nation, au sio bana? Amezua gumzo sana ndani ya hizi siku mbili hapa kutokana na wimbo wake wa Oluwa ambao aliuachia. Takriban una siku 3 tangu achie video ya Oluwa, alitoa video pamoja na audio kwa pamoja. Imeleta maneno mengi kwa sababu last time tuliongea kama siku mbili zilizopita, tuliongea kwamba nyimbo imekuwa ndani ya masaa 24 then ikapiga 1 million viewers. Mimi na wewe tunavyoongea sasa hivi ina 1.6 viewers pale on Instagram, on YouTube ambapo ina siku 3. Lakini the issue is yeye mwenyewe aliposti kupitia Instagram yake akauliza kwamba ni mchezo gani ambao unachezwa, kuona kwamba wimbo una 1 million lakini haupo on trending. Yani hauko namba 1, hauko namba 2 wala hauko namba 20. So nataka tuongee mimi na wewe mwanangu wa Entertainment Corner, ni kitu gani ambacho kimefanyika mpaka wimbo wa Marioo Toto Bad hauko on trending. Wakati huo huo Dogo Pattern ana wimbo wake una siku takriban 11 una views 476,000 on YouTube, lakini wimbo wa Dogo Pattern ambao una viewers 400,000 uko namba 1 on trending. Lakini cha kushangaza ambacho kimetushangaza Watanzania wengi na sisi wapenzi wa burudani kimetushangaza ni kwa nini wimbo wa Toto Bad Marioo una 1.6 million lakini hauko on trending. Yeye mwenyewe aliuliza kuna mchezo gani ambao unachezwa. Sasa mimi na wewe nataka tuulizane ni kinini hapa kimefanyika ambacho kinafanya wimbo huu uwe na viewers wengi lakini hauko on trending. Kwa sababu kwa kawaida tumeona mara kadhaa wimbo unapokuwa trending, unapokuwa umefanya vizuri, umesikilizwa sana, umeangaliwa sana, iwe Audiomack, Boomplay, Spotify, huko kote huwaga unakuwa kwenye trending. Lakini pia on YouTube tumezoea kuona kwamba wimbo ukipiga million, au sio bana, huwa unaenda on trending. Sasa hapa kwetu kibongo bongo. So hii imetushangaza sana. Pengine tunaweza tukasema kwamba Toto Bad Marioo amecheza ile michezo ambayo alikuwa anaicheza Harmonize kipindi kile. Wimbo unapata viewers milioni ndani ya dakika kadhaa tu. Tunaweza tukasema hivyo sasa, kwa sababu haiwezekani Dogo Pattern ana 400,000 lakini yuko number 1 on trending. Toto Bad Marioo ana 1.6 million lakini hayuko on trending. Kwa nini? Yaani ni kinini hapa kimefanyika? Yeye mwenyewe alituuliza, lakini naamini tu aliamua alitaka tu kutengeneza mjadala. Kuna kitu lazima kimefanyika hapa. So Toto Bad unabidi ustep up tuambie kwamba ni nini ambacho umefanya. Huenda ni ile michezo ya wasanii kwamba umeona ngoma itembee umeamua kutupiga robot fulani pale. Wanangu wa Entertainment Corner, nyinyi mna maoni gani kuhusu hili hapa swala? Kwa sababu mi of course nimelifikiria sana, nimejaribu kucompare na construct, lakini sijapata majibu kwa sababu nimeshangazwa kuona kwamba kwa nini huyu ambaye hajafika hata 500,000 yuko number 1 on trending, lakini huyu ambaye ana 1.6 tena million hayuko on trending hata namba 20. Au sio bana? Pengine Toto Bad Marioo kuna kitu umetuchezeshea hapa. Kuna namna fulani hivi, kuna kitu hakijakaa sawa, umetupiga robot hapa mzee wetu. Au sio bana? Imetushangaza of course. By the way, nataka nimpongeze Juma Jux, African Boy. Kwa nini nampongeza? Jana tuliongea hapa nikasema kwamba Juma Jux anakwenda kufanya balaa kubwa sana pale Lagos. Au sio bana? Kuna Date December show ambayo iliandaliwa pale Lagos. Tuliona juzi Wizkid alifanya pia show pale kwenye Date December hiyo hiyo juzi. Rasmi aliifungua na akasema sasa rasmi nimeifungua Date December. Kwa hivyo ni mwendelezo wa Date December ambapo jana ilikuwa zamu ya Juma Jux na wasanii wengine kadha wa kadha, kina Final pia walikuwepo pale, kina Diamond Platnumz, kina Jaiva, au sio bana? Nataka nimpongeze kwa sababu moja, nimependa sana the way anaingia kwenye show.
Ile intro yake anavyoingia. Ni kitu ambacho mara nyingi sana tunaona wasanii wengi wanajaribu kuwa na creativity tofauti tofauti, akuona kwamba mtu anakuwa excited vipi vile ambavyo anakuona for the first time unaingia jukwani na mbwembwe fulani. Tumeona mara kadhaa watu huwa wanaingia na magari, tushaona Rayvanny alishawahi kujaribu kutengeneza hadi swimming pool, alishawahi kuingia na gari la watalii na vitu kama hizo hapo. Nimependa sana creativity ambayo ameifanya Juma Jux ya design fulani hivi kama nashushwa hivi kutoka juu kule na winch, sio winch, yani kitu fulani hivi kama lift fulani hivi imembeba inamshusha pale taratibu, yuko pale mbele, nyuma hapa kuna watu fulani ambao wanamsindikiza wanashuka naye. I like that. Noma sana, yani kali kinoma noma, creativity moja kali kinoma noma. By the way, show ilikuwa kali pia. Lakini kuna kitu ambacho kilikuja kuibuka, ni kitu ambacho watu wengi sana wamekiongelea na kinaendelea kuongelewa hadi sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe mwana Entertainment Corner. Ni kwa nini shorts nyingi ambazo zimepostiwa on Instagram na page zingine nyingi, kwa nini zile shorts zinawaonyesha tu wasanii na madancers, haziwaoneshi mashabiki? Swali lilikuwa hapo. Kwa nini shorts zile zinazopigwa kwenye show ambazo zimepostiwa on Instagram na wapi na wapi na wapi zinamuonyesha tu Juma Jux, Diamond Platnumz, tunamuona pale Final pia tulimuona. Kwa nini ile audience huko nyuma hatuioni? Watu wengi wanasema kwamba pengine show haikujaa, mashabiki hawakuwa wengi, pengine Juma Jux ameshindwa kuwashawishi watu wa Nigeria kuja kwenye show, ndio maana wakashindwa kuonyesha ile audience. So maswali ni mengi sana, na pengine Juma Jux au management yake sasa ije na video ambayo pengine itatuonyesha mashabiki ambao walikuwepo kwenye show, ili tuone sasa ni audience kiasi gani ambayo Juma Jux alijaza pale ndani, au sio bana? By the way, show ni kali sana. Nimependa mostly ameimba live. Nimependa intro yake, the way anaingia kwenye show. Nimependa pia kombo yake na Diamond Platnumz, ametisha kinoma noma. Nilisema pia jana hapa Diamond Platnumz anakwenda kufanya balaa lingine, au sio bana? Lakini kitu kingine ambacho kinakwenda kumuongezea Juma Jux, connection yake sasa inakwenda kutanuka zaidi. Kumuoa tu Priscilla ilikuwa imetanua connection yake dhidi ya Nigeria, love pia ikaongezeka. Lakini this time around kupata nafasi kufanya show kwenye majukwaa makubwa kama Date December pale Lagos pia inakwenda kumuongezea. Na show by the way ilikuwa kali. Of course mimi sijaona shot yoyote ambayo inaonyesha mashabiki, kwa hivyo siwezi kuverify kwamba hawakujaa. Pengine tu tuulizane, je, ni kweli hawakujaa ndio maana shots zile hatujaziona? Au pengine shots ambazo sisi tumeziona ni zile tu za mwanzoni mwanzoni, pengine huko mbele tutakuja kuona shots zingine ambazo zinaonyesha mashabiki wengi kwa ukubwa zaidi. Kwa hivyo tusubiri na kuona, pengine labda watakuja kuverify na kuona na kutuonyesha kwamba watu walijana vitu kama hizo. By the way, show ni kali, ametisha kinoma noma. Mimi na sign out wanangu, au sio? Ijumaa fulani hivi muda wa kuswali, nataka nikapige dua kidogo, nikitoka hapo nikapate zangu biriani fulani hivi na mandi, au sio bana? Mimi na sign out, mimi ni Kinda the brand ambassador kutoka Cawabe Media. Hii hapa ni Entertainment Corner. Don't go anywhere, endelea kufuatilia vipindi vyetu vyote, update zote kwenye Instagram, Facebook, TikTok, Thread, X, pia YouTube. Subscribe, turn on notification bell, mwambie mwanao, mwambie mwenzie kwamba Kinda the brand ambassador anapatikana ndani ya Cawabe Media, au sio bana? Till next time, tukutane tena next week panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.